Kwa majina naitwa Salvatore Matanila, ni mkazi wa Ipangala, ni mzaliwa hapa Ipangala. Hili ni mvuvi wa muda mrefu, sasa kidogo ni mstaafu. Serikali kwa kifupi, mchango wao ni kuwapa tu semina ya jinsi ya kuvua au usalama katika uvuvi. Kwa hiyo wanatupa elimu, kuja wanatuelimisha hapa, tunajua jinsi gani kushirikiana, naeleza jinsi kama wanavyotuuliza. Faida ya msingi tunapata kwanza, tunavua samaki, tunauza, tunapata pesa. Lakini utaratibu humu katika mtu huwezi kuvua bila leseni. Na unakata leseni unaendelea kuvua. Zamani ilikuwa hivyo. Ila kwa sasa kuna mabadiliko yamejitokeza. Kuna shirika ambalo linaitwa TAWA, wamekuja wao na mpango wao kuhusu kuzuia mmomonyoko au kuasili bonde mto Kilombero. Tena nani bwawa la Rufiji. Kwa hiyo wao wameleta ratiba zao kwamba kama unavua unatakiwa uwe na kibali. Kukatisha kibali kwa wiki shilingi 7,000. Tumbe 2,000 na ni uvuvi lisiti yao ni shilingi 5,000. Kwa hiyo kwa siku. Kwa hiyo tunatumia mpaka leo inaendelea kutumika. Ile sasa walikuja hapo tulieleza kwamba katika gharama imezidi kiwango kwa sababu kipato kinaweza kwa leo unapata kesho unapungua. Lakini nzuri wameleta ushirikiano mzuri kwamba pamoja na unakata leseni na kibali chao unavua, unaweza kufeli kupoteza muda sababu siku zao zilizokupangia. Kwa hiyo wanakusamea kwamba kesho ndio kukata leseni na kibali tena. Zaidi soko ni mjini kule. Mjini kule soko. Wengine wametawanyika, wengine na Mola kule na lipo kidogo na soko dogo kule ndio linafanya biashara hizo. Wananunua kama kununua. Leseni hapa bwana samaki kama anakaja kupata hela yake ya mwaka. Kwa hiyo anahamasisha watu wanakata na nini, wanakata leseni, wanaendelea na uvuvi.
Unavyoona.
Shughuli za uvuvi kwa ujumla tofauti kama nilivyosema mwanzo kwamba uvuvi wa zamani tofauti na wa sasa. Zamani ilikuwa tunavua kwa ajili ya leseni tu. Lakini kibali, lakini wazee wetu walikuwa na mila desturi, samaki wadogo hawataki wavuliwe. Sasa kwa bahati mbaya tuseme changamoto zilitokea nyingi, wakaleta nyama zao ambayo kokola ndio zinavuliwa. Sasa samaki kokola zinaathiri sana samaki.
Na kwa makadirio hapo kuna samaki wangapi hapa?
Wengi. Wengi mno, si kidogo. Hivi kufikia mwezi wa 11 mvua zikianza, samaki wakubwa wanakwenda bwawani kwenda kuzaa. Zamani ilikuwa kule bwawani huwezi kuvua. Unaachia mpaka mwezi wa 5, mwezi wa 6 ndio unavua mtoni, kwa sababu unapata samaki wakubwa, wadogo wanabaki bwawani wanaendelea kukua. Ila kwa sasa uharibifu umetokea, hakuna masika wala kiangazi. Uvuvi haramu umezidi maradufu. Yaani wenyewe kama ingekuwa kama samaki wanavua kama zamani, samaki ni wengi mno. Alafu wakubwa sio wadogo.